Kwanza nasema nampa kwanza hongera, nampa congratulation. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mwenye wa kuigwa, ni mtu ambaye watu wengi walikuwa wanambeza katikati hapa na kuonekana kama vile hana uwezo fulani, lakini Mpanzu ni mzuri, ana uwezo mkubwa zaidi, kila mtu jana akauona, na sio tu jana, tangu anakuja pale wekundu wa Msimbazi, ni mtu ambaye ana spidi na uwezo mkubwa na anaamua muda wote, anaweza akaamua. Kwangu mimi jana baada ya kupata ile sub kama ile kocha kumuingiza, nimeona vitu ambavyo alifanya. Ni kweli kafunga goli zuri, kafunga goli bora, ni goli la kikatili, ni goli ambalo kila mtu ambaye alishangilia. Hata mimi baada ya kuona ile goli niliingia na muka na mola ya kushangilia ile goli. Kwa hiyo sasa hivi kwanza nampa hongera, nampa hongera, nampa hongera. Jana tumepata ushindi mzuri, mshindi mnono, ni mshindi ambao kila mtu ambaye tulitegemea, angalau mechi ilikuwa tough na mechi ilikuwa ngumu. Kwa hiyo inawezekana uongozi wa Simba vile vile wakamwongezea muda miaka 3 au 4 ambayo inayokuja.
Wanasema bwana Namungo ni tawi lenu pale huko Mgunda, ambaye akafundisha Simba mara nyingi akiwa na Simba.
Niliamini hivyo na niliamini hivyo watu wataongea hivyo. Unajua si wote wanaamini Mgunda ni Simba. Kweli Mgunda ni Simba, lakini mechi za Namungo na Simba zinakuwa katika tough, mechi za ushindani. Kila mtu mmoja anafahamu, hakuna mtu ambaye asijua. Ni timu ambayo ikikutana na Simba inafanyia sana. Ni timu bora, ni timu nzuri. Kwangu mimi kweli unaweza kusema Mgunda ni mtu wa Simba au Mgunda ni mtu wetu, labda ile Simba ile mechi ametuachia, lakini hakuna kitu kama hiko. Mechi ilikuwa ushindani sana. Tumeona kipindi cha kwanza kinakwenda mpaka half time goli 2-1, vijana walikuwa wanakuja kwa kasi, kwa ubora hali ya juu. Kikubwa tu Simba ni kubwa, ni Simba ni bora, ni Simba imeonyesha uwezo. Lakini kwa mimi mtu akwambia eti Mgunda sababu ni Simba ni mtu wetu ambaye aishoka kocha wetu ni mwanachama kwetu, hakuna. Ni timu ambayo ni mechi ambayo jana ilikuwa tough ya ushindani. Kila mmoja kaiona na kila mmoja kaitazama. Unajua mechi ngumu utaijua na mechi nyepesi utaijua. Ile pale ni mechi ngumu. Ni mechi ambayo ilikuwa ni ya vijana Namungo walikuwa wanataka point 3 zaidi na tumeona. Kwa hiyo kwa sababu ukija ukiniambia labda ni mechi ilikuwa nyepesi au labda ni mechi ilikuwa laini, hakuna. Kwa mimi nakuambia tu watu ambao wanaosema sababu Mgunda ni mtu wetu, ni Mgunda ni kijana wetu, sababu ile mechi ilikuwa nyepesi, hakuna. Mechi ilikuwa tough, mechi ilikuwa ngumu na mechi ilikuwa ya ushindani na kila mtu pia kauona. Lakini kwangu mimi nasema napasa credit timu yangu ya Simba kwa ushindi wa jana, tumekaa sehemu nzuri kidogo, si haba tunasubiri hiyo dabi tarehe 3.
Lakini unasema nyie upande wa pili wakishinda magoli mengi nasema wamenunua. Je, na nyinyi mechi mmenunua?
Unajua mechi ukiziangalia watu wanashindwa kuelewa. Ukiangalia mechi zinavyochezwa na game zilivyo na kwa nini watu wanaongea hivyo. Ukiangalia ile mechi ya Yanga na nanili ni mechi ilikuwa zaidi na mechi ilikuwa wazi. Sasa kwa nini uongozi wa Mbeya City watathmini pale pale uwanjani wakabana, wewe kocha tufai, baki huku, sisi tuendelee na timu yetu. Kwa hiyo Maxime ni mtu ambaye anajulikana, ni mechi ambayo ya wazi. Yanga kama mechi ile mechi walinunua ni wazi kabisa, ile game ya Yanga walinunua kutokana na vile vile ni Maxime ni mtu wao, na katika historia inaonyesha Maxime hajai kumfunga Yanga Africans hata siku moja, lakini ni watu tu watu wanasema tu Simba Yanga kishinda wanakuwa nunua Simba ndio hakuna. Unajua mechi ziko wazi, mpira uko wazi, kila mtu anauona na kila mtu anatazama. Kwa hiyo ni mechi nyepesi utaijua na ni mechi ngumu tafu vivyo utaijua. Lakini kwangu mimi nasema ni mechi kwa Yanga ilikuwa ni nyepesi, ni rahisi. Kwa hiyo ya ambao watu wanazungumza Maxime gani, hakuna mechi ambayo Maxime kabisa zaidi mechi kaiuza. Kwangu mimi Simba na Namungo ndio mechi ilikuwa ya ushindani na mechi ilikuwa bora zaidi.
Mei 3 ni dabi za Kariakoo, takriban siku 10 tu, kama sio 10 basi 11 imebaki. Kila timu zimejiandaa na viwango tumeona, na kila mtu anamshika mwenzake mkono, anasema mimi ndo bora. Mechi ya Kariakoo, je, huna hofu yoyote kuelekea kwenye mechi hiyo? Maana Yanga Africans kwa maana sasa wamejipata sana, kasi kubwa tena Pacome kama wamerudi vile wamegoda.
Kwanza mimi nasema mechi itakuwa ya ushindani na mechi itakuwa tough na mechi itakuwa ni bora. Lakini hii mechi ya dabi ni mechi ambayo haitabiriki. Kikubwa tu mimi naliaga na marefa wangu, marefa wa Tanzania, malazimeno Tanzania, makamisa wa Tanzania watengeneze utulivu. Watengeneze utulivu.
Watengeneze mechi sababu nafahamu ina tension kubwa wao katika ubora wao, ili watu waone burudani. Unajua watu hii game wanasubiria waone burudani, Simba atafanya nini, Yanga atafanya nini. Mshindi wa pale mimi na imani ndio anaweza kaja kuja kwa bingwa wa ligi yetu ya NBC. Lakini mimi sina shaka na kikosi changu, sina shaka na timu yangu, benchi la ufundi. Hii game tunaitamani na game tunaitaka na game sisi tuko nayo tayari, na hata game ya ile ya mwanzo ya marudiano ya raundi ya kwanza kule Zanzibar, kila mtu kaona ilikuwa mechi ya wazi, ni mechi bora. Hata mechi hii kwa mimi nataka kuambia tu wana Simba si hatuna shaka, wala si hatuna hofu. Wala si hatumhofi Pacome, sijui katika ubora wake. Sisi tuna watu ambao wote katika ubora wake. Wewe pia umeona wakina Mpanzu wapo kwenye ubora, wakina Gaua wako katika ubora. Kwa hiyo mimi wala sina shaka wala sina shaka, sina pressure. Kwa mimi ninahitaji mechi kwa udi na uvumba, na naomba sasa siku zizidi kwenda na Mungu atupe uhai, ni siku tufike tuone hii mechi. Lakini mechi ambayo sisi tunakwenda point tatu bila shaka yote. Sio Simba anahitaji ubingwa na Simba anahitaji kumfunga Yanga. Sisi hatujamfunga Yanga miaka muda mrefu sana. Kwa hiyo hata wachezaji wangu mimi wana morali, wako tayari kwa hii mechi, hata uongozi, benchi la ufundi wako tayari. Kwa hiyo ni game ambayo sisi tunaiangalia kwa udi na uvumba kupata matokeo, na lazima tupate matokeo. Matokeo ambayo sisi tunataka point tatu, hata goli mbili au za moja itatosha. Kikubwa sisi tupate matokeo.
Kinukuu maneno ya Ali Kamwe, Young Africans, anasema sasa kila mmoja atakayekutana naye kiama, lazima alama tatu aziache.
Hayo ni maneno yake ambayo lazima azungumze hivyo, na anazungumza hivyo kwa kuona labda yeye hii mechi anaweza akapata matokeo. Lakini sisi hapa tumejipanga na tunahitaji matokeo zaidi. Yeye anazungumza kwa utashi wake, sababu yeye ni afisa habari wa Young Africans, lakini sisi tunataka hii game. Lengo na madhumuni kukaa katika sehemu nzuri, na lengo na madhumuni kuchukua ubingwa. Yeye Ally Kamwe ni lazima azungumze, sababu ni taaluma yake, ni sehemu yake, ni sehemu ambayo sahihi kwenda kwenye hii dabi. Yaani kuzungumza vile labda sisi kutoka kwenye mchezo haiwezekani. Sisi tumejipanga na tuko tayari kwa maana nao na kupata pointi tatu, lazima pointi tatu zipatikane.